Rais wa Marekani Donald Trump amesema kupanda kwa bei za mafuta nchini humo kumechangiwa na vitendo alivyoviita vya kigaidi vilivyofanywa na Iran. Katika hotuba yake kwa wananchi wa taifa hilo usiku wa kuamkia leo, Trump amesema Iran imekuwa ikishambulia baadhi ya vituo vya mafuta katika mataifa ambayo hayahusiki kabisa na vita vinavyoendelea. Kitendo hiki kinadhihirisha kwamba Irani haitakiwi kuaminiwa hata kidogo kumiliki silaha za nyuklia. Watazitumia na watazitumia vibaya na kwa haraka. Wao kumiliki silaha za nyuklia kutasababisha tishio na mihongo mingi ya midororo ya kiuchumi, amesema Trump. Trump amesema kwa sasa Marekani inaendelea kuimarika vyema kiuchumi, huku akitupa lawama zake uongozi wao uliopita. Kadhalika amesisitiza kuwa kwa sasa vita vyake pamoja na Israeli vipo ukingoni, kwani asilimia kubwa ya malengo yao yametimizwa na baada ya wiki 2 au 3 mambo yatakuwa sawa. Mimi ni Steven Camille na hii ni Spruce Online TV. Hivyo basi usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata update na makala.